Kupeleka nyumbani kwa Yese, ijaze pembe yako mafuta uende na mimi, nitakupeleka nyumbani kwa Yese, maana nimejipatia mfalume katikati ya wanawe. Samweli akasema, nawezaje kwenda mimi? Sauli akipata habari ataniua mimi. Samweli akasema, nawezaje kwenda mimi? Sauli akipata habari ataniua mimi. Bwana akamwambia Samweli, chukua ndama nenda naye, uambie nimekuja kumtolea Bwana zabihu. Bwana akamwambia Samweli, chukua ndama nenda naye, uambie nimekuja kumtolea Bwana zabihu,
Na tena ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda. Na tena ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda.
ili ukamtie mafuta yule nitakayemtaja. Samweli alifanya hayo aliyoyasema Bwana, akaenda Betlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakauliza, je, umekuja kwa amani?
Naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Samweli akawatakasa Yese na wanawe akawaita kwenye dhabihu.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samweli. Samweli kasema Bwana hakumchagua huyu. Akampitisha na Shama mbele ya Samweli. Samweli kasema Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akawapitisha watoto saba mbele. Samweli akasema Mungu hakuwachagua hawa.
Kisha Samweli akamuuliza Yese, kwani watoto wako wote wapo hapa? Yese akasema amesalia mmoja anachunga kondoo.
Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamfuate mmoja huyo ameshachaguliwa. Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamfuate mmoja huyo ameshachaguliwa.
Yani Daudi mchunga kondoo ndiye apakwe mafuta, maana Mungu amemchagua yeye kuwa mfalme. Daudi mchunga kondoo ndiye apakwe mafuta, maana Mungu amemchagua yeye kuwa mfalme. Mungu hatazami sura wala umri, muda wako ukifika utakuwa mfalme. Mungu hatazami sura wala umri, muda wako ukifika utakuwa mfalme. Oh, Daudi walimuona mudogo, lakini Mungu kamuinua. Daudi alikuwa mudogo, lakini Mungu kamuinua. Oh, Daudi walimuona mudogo, lakini Mungu kamuinua. Daudi alikuwa mchunga kondoo, lakini Mungu kamuinua. Mungu hatazami sura wala umri, muda wako ukifika utakuwa mfalme. Mungu hatazami sura wala umri, muda wako ukifika utakuwa mfalme. Oh, Daudi walimuona mudogo, lakini Mungu kamuinua. Daudi alikuwa mudogo, lakini Mungu kamuinua. Oh, Daudi walimuona mudogo, lakini Mungu kamuinua. Daudi alikuwa mchunga kondoo, lakini